Huku ikiwa imesalia takriban miezi 9 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, masuala ya uchaguzi yameanza kuzua tumbo joto miongoni mwa wanasiasa. Hatua ya IEBC kutoa kandarasi kwa kampuni ya KPMG kusafisha rejista ya wapiga kura imetupiliwa mbali na vinara wa upinzani Raila Odinga na Musalia Mudavadi, wakidai kuwa kampuni hiyo haina uzoefu wa shughuli hiyo.
Kubali. Tumeona njama inapangwa na Jubilee kuiba kura, na ndio tumesema vile vile wameweka kampuni hii inaitwa KPMG, ambaye hakuna kokote ulimwenguni ambaye wao wenyewe wamekagua rejista ya uchaguzi.
IEBC plans to audit its own register in an opaque manner known only to itself and against the spirit of the negotiated settlement.
Kulingana na viongozi hao ambao walitoa taarifa hiyo kwa pamoja katika ofisi ya ODM hapa jijini Nairobi, wanadai kuwa kuna njama ya kukejeli Wakenya na njama ya kuiba kura.
Wakenya wawe macho. Sisi kama viongozi wa upinzani tunawaambia Jubilee hatuwezi tena kuvumilia wizi wa uchaguzi tena
Kikao maalum cha bunge la kitaifa ambacho kimeitishwa na spika wa bunge Justin Muturi, ambacho kimepania kufanyia sheria za uchaguzi mabadiliko, aidha kimepingwa vikali.
As opposition, we will not be party to the removal of even a comma from that agreement.
ambayo inafanyika hapa. Ndio sababu sisi tunapiga mbio la mgambo kuambia Wakenya ati mambo sio sawa, hatutaki kungoja mpaka dakika mwisho. Sasa Jubilee wameitisha bunge kwenye kikao maalum wiki ijayo, wameleta miswada kadhaa ambayo wanataka bunge ipitishe kwa njia ya dharura.
Huku Odinga na Mudavadi wakitoa tahadhari dhidi ya Jubilee kutumia wingi wa wabunge wao bungeni kupitisha hoja hiyo. Yote 9 la 10 ni kwamba kivumbi kitatifuka katika bunge la kitaifa siku ya Jumanne, huku mrengo wa CORD ukiapa kupinga mabadiliko ya sheria ya uchaguzi wa mwaka ujao. Steven Letoo, Nipashe Wikendi, Nairobi.